Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nilijua tu lazima Mange Kimambi ataleta ukweli, ataelezea ni kitu gani kinachoendelea kwenye hili gari ambalo jana Zamaradi Mketema aliweza kutuonesha na kusema kwamba amenunuliwa na mume wake mpendwa Shabani. Unaona bwana. Gari aina ya Range Rover Vogue. Gari kali sana, makini thamani yake ni pesa kubwa mno. Hii Range ndo zile ambazo Zari the Boss Lady, team Zari the Boss Lady alikuwa anasema kwamba Misa anasema eti anamiliki Range, hiyo nayo ni Range. Ukitoka kwa watu unasema eti anamiliki Range, hiyo ni Range. Lakini vile vile Mange Kimambi aliweza kukosoa kwamba bwana Hamisa Mobetto hizo sio Range. Marenji ndo kama haya sasa ambayo kina Zamaradi Mketema sasa hivi wameweza kusema kwamba amenunuliwa na mume wake. Mange Kimambi ameweza kupinga sana hilo swala na kuelezea hii Range imepatikana vipi. Zamaradi Mketema kumbe alidanganya jana umma kusema kwamba hii Range amenunuliwa na mume wake. Alidanganya umma vibaya sana. Alidanganya umma vibaya sana. Mange Kimambi kaweza kuiposti posti ya Zamaradi Mketema akiwa ameposti hii Range na kuja na kusema kwamba sijui hata niongee nini, sielewi yani. Asante mume wangu kwa zawadi hii. It's a Vogue guys, Range Rover Vogue. Hapa naona Batruli actress akaja akasema congratulations Zamaradi. Petimana akaja akasema hongera sana mama na wengine wengi. Sasa Mange Kimambi akaja akasema Range ya Zamaradi jamani ilivyopatikana. Historia ni hapa hivi. Issue iko hivi. Zamaradi Mketema alinunuaga nyumba kipindi yupo na Ruge. Hey, mambo yameanzia mbali kweli yani. Anasema Zamaradi Mketema alinunuaga nyumba kipindi yupo na Ruge. Ruge alimsaidia kununua hiyo nyumba. Then tunafahamu Ruge alikuwa ni bwana wa Zamaradi Mketema na wakabahatika kabisa na kupata mtoto na nini. Kwa hiyo anasema kwamba Ruge alimsaidia kununua hiyo nyumba. Then akanunua kiwanja mwenyewe. Kipindi hicho hicho yuko na Ruge. Baada ya kuwa na Shabani wakaanza kujenga nyumba kwenye hicho kiwanja. Shabani ndo mume wake wa sasa hivi Zamaradi Mketema. So hapa Mange Kimambi anadai baada ya huyu Zamaradi Mketema kuwa na Shabani wakaanza kujenga nyumba kwenye kile kiwanja ambacho alikinunua kipindi yupo na Ruge. Ndo hiyo nyumba wanaoishi mpaka sasa hivi. Manake ni nyumba ya mwanamke. Shabani anaishi kwa mwanamke. Anasema sasa iko hivi, Zamaradi ameuza nyumba aliyosaidiwaga na Ruge kununua back in the days. So hapa anasema ile nyumba ambayo Zamaradi alisaidiwa kununua na Ruge ameiuza, ndo kanunua hiyo Range. Unaona bwana kwamba ile nyumba ameiuza na ndo imemsaidia kununua hiyo Range. Jamani, Zamaradi Mketema kauza nyumba ndo kanunua hiyo Range. Hakuna cha mume kununua wala nini. Jamani, maisha mitandaoni sio kabisa. Usipokuwa makini unaweza kuhisi mumeo ni nyau tu, ukahisi mumeo ni mbwa kabisa. Ila Zamaradi watu wanamuonaga role model, ila hamna kitu kabisa. Sisemi kakosea kuuza nyumba kununua Range, nyumba ni yake. She has a right to do what she wants. Tatizo ni kuleta kwa social media kushofu, kujifanya mume wake ndo kamnunulia. Ikija swala la utoto wa shofu za kijinga, Zamaradi Mketema hana tofauti na wajinga wengine kwenye social media. Una kipi cha kuongea ndugu yangu kwa hicho ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika? Anasema kwamba ikija swala la shofu Zamaradi Mketema, ana shofu za kitoto kama wajinga wengine. Sijui wa nani sasa. Mungu atunusuru jamani, ya Rabbi. Komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi, ambapo hapa anasema kwamba Zamaradi ana hera. Kwamba Zamaradi ana hera gani ya kuendesha Range? Why hiyo hela asiache hiyo nyumba kwamba why hiyo, why huyo, why hiyo, why huyo.
Anasema wai huyo asiache hiyo nyumba imuingizie kipato kwa kupangisha. Yaani mastaa wa kibongo bwana, hamna kitu kabisa kichwani. So huyu hapa anasema kwamba Zamaradi ana kipato gani cha kumiliki renji? Ana kipato gani cha kuihudumia renji? Maana yake mafuta, service, nini? Kwa Zamaradi hana kipato jamani. Anafanya kazi yule na biashara zake mjini, mume wake pia mhangaikaji kama ambavyo anamuitaga Mission Town. Kwa hiyo watakuwa wanasaidiana kununua mafuta, sio kitu kikubwa. Vile vile watakuwa wanasaidiana mambo ya service ikiharibika, sio kitu kikubwa. Kwa hiyo tusidharauliane. Kusema kwamba mtu fulani ana kipato gani cha kufanya kitu fulani. No. No. No, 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 no. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni, acheni wivu jamani. Mwacheni jamani, huo ni wivu wa kijinga. Huyu akaja akasema asante studio. Nilikuwa najiuliza sana mume wake Zamaradi vile alivyo, anaweza kweli akamnunulia range Zamaradi? Jamani, mnatazama mtu kwa sura, eh? Muonekano wake ndo na kuashiria kwamba huyu ana hela au hana hela. Mtu anaweza akawa na hela lakini yuko rafu. Mtu anaweza kuwa na hela lakini yuko simple. Yaani mtu ana hela lakini hataki kujionyesha ana hela, ila mambo yake ndo ataongea. Kwa hiyo unaweza kumdharau mume wa Zamaradi Mketema kwamba bwana, jinsi ambavyo alivyo inaonekana kabisa si kitu, hana chochote, lakini kumbe sio mzee baba. Pesa ipo ya kutosha. Yakaja akasema kwamba mimi nilikuwa siamini toka mwanzo kabisa, hilo gari la milioni karibia 200 plus si mchezo aisee. Naona bwana. Mwingine akaja akasema kwamba nilijua tu Bongo Movie bwana. Haya, ndo hivyo watu wanafunguka maoni yao. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.